Mama mshikaji wangu.
Nini tena?
Mambo vipi? Kama kaa.
Kama kaa.
Da, long time.
Unajua mambo ya mtaani hapa nini mishe nyingi ndio maana ilikuwa inatuonekana.
Ah, basi hapa unaelekea wapi kwa?
Ah, kuna sehemu nilikuwa naelekea pale juu.
Muda mrefu kweli sijakuona, afu imekuwa bahati kuonana na wewe. Sasa unajua nini mshikaji wangu? Bwana, yani kuna upendo wa dhati yani umejitokeza ile kinoma noma yani.
Kwangu.
Eh? Yani unaeleweka, yani unapendwa, yani unapendwa ile mbaya, yani jamani ujue hapa kwenyewe nilipo hapa nilipokutana naye, anaambia yani yule mtoto mimi namuelewa. Kwa hiyo kama utaweza kumpata wewe ongea naye au vipi, mfikishie ujumbe wangu.
Hivyo una akili timamu? Yaani akili zako zimetimia kabisa timamu. Yaani unaniita mimi unanisimamisha huko ulikotoka ndio kilichokufanya unisimamishe mimi hapa barabarani. Wewe una hadhi ya kuwa na mimi?
Ah,
Kwa hiyo wewe ndio, yaani wewe una hadhi ya kunisimamisha mimi hapa eti wewe nakupenda wewe. Hivyo una akili?
Nisikilize mimi basi. Nimekwambiaje?
Nikusikilize nini?
Yaani kuna jamaa wewe anakukubali, alafu ukitulia pale, yaani unavuma vitu vingi sana, yani kuna miela hela, mipochopocho nini kibao.
Hivi kumbe nyote wafupi akili zenu ndogo eh? Yaani umeacha kunacho mimi niende huko ninakwenda, yaani wewe unanisimamisha, hilo ndio swala ambalo unaloniambia, yaani wewe ndio unanitaka mimi na wewe ufupi wako.
Ah, Zuu. Sio mimi, kuna mwanangu wa kusmata, yaani anakupenda ile mbaya yani. Ana gari ujue, ana pesa. Yaani epi hiyo bahati ujue epi. Sio mimi.
Hivi yaani hivi unachoniambia kwanza umejisikiliza? Wewe akili zako ziko sawa? Sasa naomba usikilize nikwambie tena, naomba unikome. Kuanzia wewe na hao wajinga wenzio. Yaani naomba mnikome.
Epi.
Yaani umeacha kwa yaani unaniita nini hicho ndo unachoniambia sasa hivi. Upumbavu ndio unaonitia mimi. Yaani mimi nikatembee na wewe, yaani mimi nikatembee na wewe na ufupi wako.
Sasa mimi nakutaka wewe tena. Sasa hivi mimi nakutaka wewe. Sio mimi. Kuna mwanangu wa kusmata mdoni ndo anakutaka wewe. Na hapa kanielekeza nije nikwambie wewe. Sasa unaniambia mimi nakutaka, mimi nakutaka wewe tena hivi.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie wewe mbuzi, naomba unakwambia na hao mbuzi wenzio. Umesikia? Sipendi mazoea. Hivyo unaweza kuwa na mimi wewe?
Jamani, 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 jamani.
Yaani jinsi ulivyo unaweza ukawa na mimi? Mimi ni wakuwa na mbuzi kama wewe.
Hayo matusi. Kwa sababu ninachokuelekeza nadhani subiri kwanza.
Matusi unajua wewe? Umetukanwa?
Mimi sasa mimi mbuzi.
Umetukanwa?
Mimi mbuzi.
Tena nakwambia hivi, tena nakwambia hivi, koma.
Zuu mimi mbuzi.
Hata ukiniona napita siku nyingine sitaki mazoea.
Zuu nisikilize basi. Ujue unapoteza bahati Zuu. Umesikia? Wakusmata ndo ana
Bahati yenyewe kwa naye mimi. Tena tuheshimiane. Yaani ushaniharibia na siku.
Sikia, sikia hivi. Wewe nenda. Wewe nenda.
Yaani tena wewe naomba tuheshimiane na ufupi wako kama kini. Tena naomba unikome, umesikia wewe? Eti Zuu mimi nakupenda.
Ya. Hivi hapa alikuwa ananielewa kweli nilichokuwa nazungumza? Huyu ana stress ni? Kuna mtu anakutaka. Maneno. Ah.